Dunia ya wapenda soka imempoteza nguli maarufu wa soka Diego Armando Maradona, raia wa Argentina. Huzuni, vilio vimetanda miongoni mwa wanasoka maarufu walioguswa na kifo hicho. Daily News Digital inakuletea historia fupi ya nguli huyo wa soka aliyewahi kushinda ubingwa wa dunia akiwa na Argentina mwaka 1986. Diego Armando Maradona alizaliwa Oktoba 30 mwaka 1960 huko nchini Argentina. Inadhaniwa kuwa kiungo huyo ni miongoni mwa wanasoka bora wa muda wote kuwahi kutokea katika dunia ya soka. Maradona amezaliwa katika familia ya kidini, dhehebu la Roman Catholic. Mwaka 1984 alifunga ndoa na Claudia Villafane, lakini miaka 20 baadaye waliachana, huku Maradona akiwa na watoto wawili, Dalma Nerea na Gianna Dinora. Historia inaonyesha kuanzia mwaka 1980 hadi 2004 Maradona alijiingiza katika matumizi ya madawa ya kulevya aina ya cocaine. Kipindi hicho aliondoka Barcelona na kujiunga na Napoli ya nchini Italia. Hata hivyo, kiwango chake kilianza kushuka. Maradona aliongezeka uzito hadi kufikia kilogramu 130, lakini mwaka 2007 alilazwa hospitalini kutokana na mgogoro wa kiafya, ambapo madaktari walithibitisha kuwa ni kutokana na matumizi ya madawa ya kulevya. Mwaka 2009 alifanyiwa upasuaji wa tumbo baada ya kugundulika kuwa na ugonjwa wa ngiri uliopelekea kuvuja damu sehemu ya tumbo lake. Maradona alisifika zaidi kwa staili yake ya kiuchezaji, akitumia akili nyingi, uwezo wa kukimbia na kuwahadaa mabeki wa timu pinzani na kuhakikisha kuwa timu yake Argentina na Barcelona zinapata ushindi katika kila mchezo. Kwa sababu hiyo, dunia ilimpatia jina la El Pibe de Oro, the Golden Kid, yani mtoto wa dhahabu. Mwaka 1977 hadi 1979 akiwa na kikosi cha vijana wa miaka 20, Maradona alifunga mabao 8 katika michezo 15. Kutokana na uwezo wake kuwa mkubwa uwanjani, alipewa nafasi ya kucheza katika timu ya wakubwa, ambapo kuanzia mwaka 1977 hadi 1994 alifunga mabao 34 katika michezo 91 na kuisaidia Argentina kushinda kombe la dunia mwaka 1986 kwa kuifunga Ujerumani mabao 3-1. Maradona aliibuka mchezaji bora wa mashindano hayo. Mwanzoni mwa mwezi Novemba mwaka huu, Maradona alilazwa katika hospitali ya La Plata iliyopo nchini Argentina akisumbuliwa na tatizo la kiakili. Siku mbili baadaye aliwahishwa tena hospitali na kufanyiwa upasuaji wa ubongo, na Novemba 12 akaruhusiwa hospitalini hapo. Novemba 25, yani jana, zilitoka taarifa nchini Argentina kuwa nyota huyo amefariki dunia kutokana na mlipuko wa moyo unaosababishwa na kushuka kwa mapigo ya damu katika moyo. Hakika dunia imepoteza mtu muhimu kwenye ulimwengu wa soka. Dunia haitamsahau Diego Armando Maradona. Baada ya kutokea kwa kifo hicho, baadhi ya wachezaji wameonyesha kuguswa kwa namna tofauti. Nguli wa zamani wa Brazil, Pele, yeye anaamini kuwa kuna siku atacheza soka na Maradona wakiwa mbinguni. Katika ujumbe wake wa pole, Pele ameandika, "Nimempoteza rafiki yangu mpendwa na dunia hakika imempoteza nguli. Kuna mengi zaidi ya kusema, lakini kwa sasa Mungu aipe nguvu familia yake. Siku moja tutacheza soka tukiwa mbinguni." Mchawi wa Barcelona Lionel Messi hakuwa mbali. Kupitia Instagram yake ameandika, "Ni siku ya huzuni sana kwa taifa la Argentina. Unatuacha lakini hauondoki kwa sababu Diego utabaki kwenye kumbukumbu. Naipa pole familia yake." Nyota wa Juventus Cristiano Ronaldo naye aliguswa kwa namna yake, ambapo kupitia ukurasa wa Instagram ameandika, "Leo nasema kwa heri kwa rafiki yangu na ulimwengu unasema kwa heri kwa mchawi asiye na mfano. Anaondoka mapema, lakini anatuachia urithi usiokuwa na mipaka. Nafasi yake haitajazwa kamwe. Pumzika kwa amani." Wachezaji wengine walioguswa na kifo hicho ni pamoja na kiungo wa Arsenal Mesut Ozil, kiungo aliyewahi kuitumikia Barcelona na Liverpool, pamoja na timu ya taifa ya Argentina Javi Mascherano na yumo Ezequiel Lavezzi, kiungo aliyewahi kuitumikia PSG ya nchini Ufaransa, naye ametoa salamu zake za pole. Kun Sergio Aguero, mshambuliaji wa Manchester City, ni miongoni mwa wachezaji ambao wametoa salamu zao za pole.
Kwa mchezaji huyo wa zamani wa Argentina Diego Armando Maradona. Kun Sergio Aguero aliwahi kuwa baba mkwe wa Diego Armando Maradona, na hii inatokana na kumuoa mwanaye Gianna Dinora ambaye aliachana naye mwaka 2012. Hata hivyo, walikuwa tayari wamepata mtoto anayetambulika kwa jina la Benjamin Aguero. Dunia imempoteza Diego Armando Maradona, dunia imepoteza nguli wa soka. Pumzika kwa amani Diego Maradona.